Naam Sheikh. Ndugu yetu anauliza, anasema asalamu alaikum. Dada yetu anaitwa Muamini Diallo anauliza hili swali Sheikh, liko nje ya mada.
Naam.
Swali langu ni kuhusu kutahiriwa kwa wanawake. Rafiki yangu amenambia kwamba ni sunna na Mtume aliamrisha tufanye hivyo. Akanipa hadithi eti inapatikana katika Sahihi al-Bukhari. Mtume swalla sallam alisema ikiwa tupu zenye kukatwa jando zimegusana basi waoge janaba. Je, hii hadithi ipo? Ni kweli?
Kweli kabisa, anasema kweli. Amesema kweli, hadithi Sahih Bukhari. Idha iltaqa al-khitanani faqad wajaba al-ghusl. Mbili zilizotailiwa zikikutana lazima muoge. Mbili zikikutana zilizotailiwa lazima uoge, yani ya mke na ya mume. Kwa hiyo mwanamke naye atailiwa, la kwanza hilo. Na pako hadithi nyingine iko wazi zaidi kuliko hiyo, si katika Bukhari lakini sahihi. Ummu Atiya ni mwanamke anajulikana sana na visa vingi kwenye wanawake wa kisahaba. Ummu Atiya alikuwa ni katika wanawake wanaotahiri wanawake pale Madina. Sawa, Mtume akamwelekeza akamwambia, utakapowatahiri wanawake usikati kale ka irqu diqu kote, wanakaitaga irqu diqu, msipa wa kuku, usiukati wote, achukua ile ka juu. Kisha Mtume akatoa faida mbili. Kumtahiri mwanamke kuna faida mbili. Faida ya kwanza, itasababisha mwanamke atazame chini na itaacha fungo la mume wake. Hapa kuna maneno ya hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukiyakhalifa maneno ya Mtume ndio utaona majanga. Mtume anasema ukimtahiri mwanamke ukagusa kile kadogo juu, itasababisha atazame chini. Atazame chini maana yake hatakuwa mzinifu. Habari za zina yeye, yani usimletee, usimtembezee, hizo zinachelewa kwake. Anachukia zina kweli, kama jinsi anavyomchukia Ibilisi. Lakini kuna wanawake wako na mtihani shekh. Mwanamke ana matamanifu mpaka unamsikilia huruma. Akimwona mwanaume anatetemeka, gazi na mwingi, anasikia gazi na mwingi. Huyu angemtahili ingekuwa ni afadhali, wamepunguza yale matamanio. Kwa hiyo kuwatahili watoto mabinti wangali wadogo, mnawatahili kile kitu ka juu na kakata kidogo ni bora, kwa sababu matamanivu yapunguke. Awe mwanamke wastani. Akipata mume alhamdulillah. Akifilia, kuna wanawake anakuambia mimi nikifilia mume wangu sitaolewaga tena, wala hajali hata. Unaweza, naweza. Kuna matamanio ya wastani ya kiimani tunaita. Mwingine anakwambia anapanga siku ataolewaga, mtu ataolewaga mwaka kadhaa, wala hasumbuki hata. Huyo akoje anatoka nje, hatoki nje, ametulia, hana neno. Tamanivu ya kiimani. Kisha Mtume akamalizia akasema tena hilo litasababisha pabaki fungo la mume wako. Utabaki na fungo la mume wako. Kwa sababu gani? Kuna watu wanakosea. Hizi habari nishazisikia kwa huku Ulaya, mashtaka ya ndugu zetu wa Somalia. Wanasema kwamba wanaishi tu na waume zao tu hivyo, hawahisi kitu wanapokutana na waume zao. Kumbe siri wanawataili, wanakata kale nyama kote. Mtu ataili kukata kote anakuwa hana matamanio hata kidogo. Ile inakuwa ni madhara makubwa, inakuwa ni madhara makubwa. Kwa hiyo hizo hadithi zote ni sahihi, na wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatahiri, lakini kwa njia nzuri ya sunna, kale kadogo tu anakusha. Wallahu a'lam. Na Allah ajue.